السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. إخوتي الكرام, katika wiki iliyopita tulikuwa na wakfa katika aya min ayati Allahi azza wa jal, tukichukua ndani yake mazingatio na tadabbur kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kama vile ambavyo ni haq min huquqi al-Quran ala al-muslim walwajib alayhi, ambao tulizungumza kwamba moja wapo ni kuisoma hii Qur'an na kuizingatia maneno ya Allah Azza wa Jalla na kuweza kufahamu ule ujumbe aliyokusudia Mwenyezi Mungu katika maneno hayo. Leo biidhnillahi alkarim tutasimama katika aya hii katika suratul A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake Musa alayhi salam, qala ya Musa inni istafaituka ala an-nasi birisalati wa bikalami. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Musa alayhi salam ya kwamba ewe Musa, hakika yangu mimi nimekuchagua wewe kwa ujumbe wangu, kwa kupa wadhifa huu, kukujalia wewe ni mtume na ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba watanitumikia mimi katika kutekeleza, katika kufikisha ujumbe huu, ni risalatu tauhidi kwa waja wangu wa bikalami. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Musa kwamba nimekuchagua vile vile wewe ukawa ni miongoni mwa wale waja ambao wamezungumza na mimi moja kwa moja na nikakuhusisha kwa jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja al-istifa katika Qur'ani katika sehemu nyingi. Mwenyezi Mungu ametaja ya kwamba amechagua kitu fulani, amemchagua mtu fulani. Hili kwa kweli si jambo la kawaida kwa Allah Azza wa Jalla. Lazim an yakuna hunaka mazidu fadhila. Kuna fadhila za ziada pindi mja au kitu kinapochaguliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokichagua kitu, basi hapa ndani yake kuna fadhila zaidi au kuna jambo muhimu na kubwa zaidi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekihusisha jambo hili, kwa kuwa amelichagua, tena amelitaja kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichagua jambo hili. Tuangalie ni nini maana al-istifa kwanza, kabla hatujaelezea vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja kwamba yeye amevichagua katika Qur'ani. Al-istifa, ulama wanatuambia kwamba inakuja katika maana mbili. Maana ya kwanza ni minasafa wasaf wa huwa al-khulus min ash-shawaib, ni kitu kutakasika na kuwa safi na mambo machafu au na vitu vichafu. Fayuqalu ma'un safin bima'nan khalis au sama'in safiya, inasema kwamba maji haya ni safi kwa maana hayana doa wala hayana kitu chochote ambacho kitatia dosari maji yale katika kutumika kwake. Na vile vile ikisifiwa kwamba mbingu samaun safia, yani huonesha siku hiyo hata mawingu yake yenyewe Ni yale mawingu membamba, kila kitu kinaonekana waziwazi. Hii ndio maana ya kwanza katika lugha ya Kiarabu ya maana as-safa wa huwa al-istifa. Kisha inakuja maana ya pili vile vile al-istifa bi maana al-ikhtiyar. Katika maana al-istifa ni ikhtiyar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kusudio aliyotaja katika Qur'ani. Hii maana istifa ndio aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuja kwa ikhtiyar, kwamba Mwenyezi Mungu amechagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua. Na vile vile ulama wakasema kwamba hii imekusanya maana zote mbili katika istifa, imekusanya kwa maana ya zote mbili iliyokuja katika lugha hii iliyotajwa katika Qur'ani, ikija kwa maana al-khulus was-safa wal-ikhtiyari wat-tafdhili wat-taqdim. Kwa maana neno istifa Mwenyezi Mungu alipolitaja katika Qur'ani amehusisha kwamba lile jambo kwanza amelichagua, kisha amelipa fadhila zaidi, kisha baina juu ya hapo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitanguliza. Mwenyezi Mungu kwa lile jambo amelichagua, basi amelitanguliza mbele kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo tukisoma katika Qur'ani tutaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya nyingi kwa maana hizi zote mbili. Moja wake ni hii kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha astafaki, kumwambia Maryam, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahhara. Sasa wanatolea dalili ulama ya kwamba istafaki ya kwanza aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ikhtaraki, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe Maryam. Hii katika maana ya kwanza ya lugha. Alafu ya pili wataharaki wastafaki. Sasa na hii ya pili ndio inakuja na ile maana nyingine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutakasa, amekusafisha na vile vile amekufadhilisha na amekuchagua kakutanguliza mbele, wastafaki ala nisa'il alamin, kwa karina ya maneno ya mbele ambayo Mwenyezi Mungu ametaja wastafaki ala nisa'il alamin. Mwenyezi Mungu amekutanguliza wewe kati ya jumla ya wanawake wote walioko katika ulimwengu. Ndugu zangu, hii istifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani, tunapata fahamu gani? Hapa kuna ufahamu mkubwa ya kwamba kuna watu mutamayizun, kuna watu ambao kwamba ni special na ni watu khas, ni watu ambao kwamba wamechaguliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na zile nyadhifa au kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowachagua nazo watu kama hawa. Hili lazima kwamba wanadamu au Waislamu tulifahamu. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika hii istifa, miongoni mwa sababu aliyochagua waja wake kuna malengo mawili muhimu, hususan katika yale yaliyotaja katika Qur'ani. Jambo la kwanza ni tablighu shar'i Allahi wa risalati, ni kufikisha shar'i Allah, sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujumbe wake. Fadinu Allahi wa shar'uhu yajibu an yablugha linnasi faman yuballighuhu. Hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakiwa ifike kwa watu. Kwa hivyo kama yatakiwa ifike kwa watu, ni lazima kuwe wale watu ambao kwamba watachaguliwa kuipeleka hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu fulani. Haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu ailete kisha watu wote wabebe jukumu hili. Hili ni uzito. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua katika waja wake watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufikisha risala hii. Sasa miongoni mwa zile sababu aliyochagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake, au sababu za kuchagua, ni tablighu risalatu hadha din. Na ukiangalia utapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala silsila amechagua kuanzia juu. Amechagua katika malaika Jibril. Jibril alayhi salam ni katika malaika bora ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua wa khassahu birrisala Qur'anihi. Ndiye Jibril alayhi salam alikuwa anaichukua Kutoka katika Lauhul Mahfudh kwa amri Allah Azza wa Jalla na kumletea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hii Qur'ani ameiteremsha au amekuja nayo ar-ruhul amin ambayo kwamba ni Jibril ala qalbika, kukushushia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kukuingiza katika moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili uweze kuwafikishia watu na kuwahofisha watu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni katika malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachagua. Ukija katika mitume alayhimus salam, utaona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua katika wanadamu, amechagua mitume ya kwamba hawa ndio wapewe wadhifa ya kupeleka risala hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujumbe wake na kuwafikishia wanadamu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani kuanzia Nabii Allah Adam alayhi salam, inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Hawa ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua katika binadamu kwa malengo ya kufikisha risala ya Allah Azza wa Jalla na kupeleka huu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza kumchagua Adam, awal nabii Adam alayhi salam, yeye akawa ndio wa kwanza aliowafikishia watoto wake na umma wake risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujumbe na sharia. Wa Adam istafa Adama wa Nuhan, na vile vile Nuh alayhi salam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua. Wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Na ala Ibrahim, Ibrahim nafikiri tufahamu sote ya kwamba kana nabiyan wa kana abnauhu anbiya wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Hawa wote walikuwa ni katika watoto wa Ibrahim alayhi salam, na vile vile wajukuu zake vile vile wakawa ni katika manabii. Yusuf alayhi salam ni katika wajukuu wa nani? Wa Ibrahim alayhi salam. Hawa wote ni katika familia ya Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba istafa Nuhan, Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Aliwachagua vile vile ali Ibrahim wafikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu sami'un alim. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona kwamba katika aya nyingine Mwenyezi Mungu awasifu ya kwamba inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra ad-dar wadhkur 'abdana ayyuba dhal aidi innahu awwab. Katika sura Sad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wale manabii akasema kwamba inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana lamina almustafain al-akhyar. Hakika hawa ni katika wale watu na viumbe tuliowachagua tena bora kwa malengo haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha kufikisha risala hii na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika suratu Al-An'am Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja wa Ismaila wal Yasa'a wa dhal kifli kullun min as-salihin, kisha akasema wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum, na katika watoto wao na ndugu zao kuna manabii ambao kwamba wamechaguliwa, nabii na ndugu yake kama Musa wa Harun, kadhalika kanu anbiya au kana anbiya, hawa wote wawili walikuwa ni manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha hawa wote, akawajalia ya kwamba ni miongoni mwa wale waja aliowachagua kufikisha risala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Musa vile vile kama tulivyosoma aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia kwamba inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Musa ya kwamba mimi nimekuchagua wewe kwa ujumbe wangu na vile vile kwa maneno yangu, imma ni ile Taurat aliyopewa Taurat, au ni kwa ile kuhusishwa kwamba Musa alikuwa ni katika manabii waliozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuna lengo la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo amewaumba nao, amejalia Amejalia katika kuchagua kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake nao ni an yakunu qudwati linnasi walilbashar. Kabla sijasonga mbele, tukiangalia katika hili jambo la risala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini awachague watu sampuli hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini awachague watu sampuli hii au hawa manabii awachague? Katika Qur'ani imekuja kueleza baadhi yao sifa za hawa manabii, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Ndio utapata wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'd. Ibrahim amesifia kwamba alikuwa al-awwahun halim. Ismail kana sadiqal wa'd. Ayub alayhi salam inna wajadnahu sabiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa watu amewapa na kuwachagua kwa sababu ya sifa au na akhlaq na miondoko ambayo Mwenyezi Mungu amewaona wako nazo, wakawa hawa watu wanakuwa ni wanafaa au wanastahiki kupewa risala kama hii. Na lau ingekuwa wanaachiwa wanadamu kuwachagua watu au kupewa wanadamu nafasi ya kuchagua manabii au nani atabeba huu ujumbe, basi ingekuwa zile maqais albasharia haziwezi kuwa sawa sawa, kwa sababu sisi wanadamu tuna mapendeleo na vile vile tuna mitazamo ambayo kwamba mingine haistahiki au haifai kulingamana na ile kazi ambayo kwamba na ule mtu ambaye kwamba atapewa ile. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ajua ni wapi ataiweka ile risala yake na ule ujumbe wake. Mwenyezi Mungu ajua ni nani ambaye kwamba atamchagua. Ndio ukiangalia katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoletewa ujumbe, baadhi ya Makuraish walifanya jeuri ya kutomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu wao wanaona kwamba Mtume hastahiki kupewa ile risala. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Wanasema huyu alikuwa yatima na ni maskini, amelelewa kiumaskini, familia yake ni watu duni, lakini alikuwa achaguliwe katika vijiji viwili wale watu ambao kwamba ni wana sharaf kubwa, wana kabila kubwa zaidi kumliko yeye, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaba yake ni kubwa na ni katika Quraish, lakini wao walikuwa wanamuona kulingamana na ile risala kama kweli wanamwambia kwamba kweli kama alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataka kuleta mtume, basi angechagua mtu wa kisawasawa, mtu ambaye kwamba ana pesa, ni mtu ambaye kwamba ni katika wale watu wakubwa wanaofahamika wakati ule, kama mfano wa Abi Lahab na Al-Mughir, Al-Walid ibn Al-Mughira. Ndio yeye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ikiwa kweli huu utume uliokuja nao ni haki, basi mimi ndio nafaa zaidi kupewa utume. Wewe umekuja na utume, wadai kwamba wewe ni mtume, lakini sione kwamba wewe hii habari yako uliotuletea sisi ni ya ukweli. Mimi nina haki zaidi, amwambia, kwa sababu mimi nina mali mingi, mimi nina watoto wengi, mimi nina umri mkubwa. Na imekuja kuelezea kisa chake hivi anavyojifakhiri katika Suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Mwenyezi Mungu aelezea habari yake huyu Walid ibn al-Mughira, kwa sababu wao mtazamo wao wa mtu kupewa cheo na kupewa nafasi wanaangalia atakiwa ni mtu wa aina gani katika mtizamo wa kilimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya utume na risala, Mwenyezi Mungu ajua ni nani anastahiki na amchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na vile yeye alivyomwangalia mja wake na akamuona kwamba huyu yuwafaa na anastahiki zaidi. Kwa hivyo jambo hili katika kuchagua masala ya utumi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anaona kwamba ni nani anastahiki zaidi. Alafu tukija katika sababu ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufanya istifa, kuwachagua waja wake, utapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu lazima aangalie wale watu ambao kwamba ni qudwat, Watu ambao kwamba wanaweza wakawa mfano mzuri katika jamii, mtu ambaye kwamba atakuwa ni mfano wa kuigwa, ana sifa, anastahiki kuwa kiongozi, ana sifa, anaweza akasimama mbele za watu na akawaambia watu maneno na watu wakaweza kuathirika na watu wakaweza kumkubali. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake aliwachagua wale manabii kulingamana na vile alivyowaona. Ndipo mtume katika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msifu ya kwamba mtume alikuwa ni kiigizo chema, si kwetu sisi Waislamu peke yetu, hata wale kufaru Quraysh walikuwa wanamtambua mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanamfahamu mtume kwamba si mtu wa kawaida. Zile jeuri zao zilikuja kwa sababu ya uhasidi, kwa sababu ya wivu, kwa sababu za chuki vile vile za Mayahudi, wa ahlul kitabi wengine ambao kwamba walikuwa waliona wivu juu ya risala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwamba hawakumjua kwamba mtume astahiki ile risala. Walijua kulingana na sifa zake walioishi nazo. Ndio utapata kwamba ahlu siyar wanavyoelezea kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutumilizwa alikuwa ni mtu karimu, alikuwa akisaidia watu na alikuwa akiwajali wageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo mara ya kwanza alipoletewa wahi Nana Khadija radhiyallahu anha wa ardhaha, alipokuja mtume kutoka Gharu Hira na kumwambia kwamba mimi nimeona vitu kadhaa sijawahi kuviona katika maisha yangu, mtume akawa yuwababaika. Khadija radhiyallahu anha alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo kwamba leo yamesajiliwa katika kutubu tarikh na katika vitabu vya Kiislamu na vitabu vya hadith, ya kwamba alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yukhzika Allahu abadan, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukufedhehesha wala hawezi kukuletea mambo ya mishtuko na ya kukutisha kama sampuli hivyo, kwa sababu ya sifa zako ulizonazo mzuri. Innaka la tuqri dhaif, wewe ni mtu ambao kwamba unawapenda wageni na kuwaheshimu na kuwatukuza na unawasaidia watu mwenye shida, na vile vile watuinu ala nawaibil haqq, na wewe ni mtu wa kusimama na haki. Na wao vile vile Makureshi wengine walimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya uaminifu. Baadhi yao walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokwenda kwa yule mfalme An-Najashi, walipokwenda masahaba walipoguria kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatumiliza, alikwenda pia kiongozi wa makafiri. Alipokwenda kule baada Jaafar bin Abi Talib kuelezea kwamba mtume amekuja na mambo haya mazuri, sisi tulikuwa tukifanya hivi tukiua watoto, mtume akatuletea ujumbe mzuri ya kwamba hizi ni haki, ni roho pia hazifai kuuliwa, sisi tulikuwa tukifanya mambo kadhaa mabaya. Alitaja mambo mengi. Sasa alikuja pia katika wao wale akawa aelezea. Sasa yule mfalme akawauliza kwamba huyu mtu kabla ya kuletewa huu ujumbe alikuwa yuko vipi kwenu? Wakamsifu wao wenyewe, wakasema kwamba huyu alikuwa ni mtu mwaminifu na tuishi naye, alikuwa tabia zake ni mzuri. Sasa ushahidi ulitoka kwao wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akamtuma mtu analeta anachagua huu risala kwa mtu ambaye kwamba ni qudwa, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mfano katika jamii na anaweza kuongoza watu na akawa ni mtu mkweli katika ujumbe kama huu. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akachagua katika watu kwa min ajili ya mambo mengine, mfano ya ufalme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Talut alimchagua, inna Allah astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Talut na alimpatia nguvu na alimpatia jeshi na akampa vile vile mali akampatia. Hii ni miongoni mwa sababu au katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwachagua watu wake. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akamchagua kiumbe mwingine ambaye kwamba hayuko katika martabatun nubuwa wala katika martabatul almuluk, lakini kwa sababu ya ujumbe na risala kubwa ambayo kwamba ataka kuileta katika huu ulimwengu. Mfano wa Maryam, Mwenyezi Mungu alipomwambia inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Maryam katika wanawake waliochaguliwa. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Maryam? Hal kanat nabiyya? Abadan. Hakuna mwanamke ambaye kwamba alipewa risala ya utumwa. Lakini Maryam ni mwanamke ambaye ametukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya tarehe kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameileta duniani na miujiza kwa wale ambao kwamba watakuja baada ya hapo kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba waqalu ittakhadha Allahu walada. Watu ambao kwamba watakuja kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto na mtoto mwenyewe ni Isa, lakini na Isa huyu alizaliwa ana mama yake. Sasa hii ni ushahidi au ni risala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alitaka kuufikisha kwa wanadamu. Ndio maana Maryam naye akapata akaingia katika listi ya wale watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika watu wa kawaida Mwenyezi Mungu awachagua kama alhawariyuna, wale wafuasi wa manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia Nabii Isa hawariyun, kama vile alivyomchagulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam masahaba, na wakawa hawa ndio watu bora Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwachagua kwa sababu ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kufikisha ujumbe huu, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibadi fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra al-ibad. Katika kuchagua mtume wa mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Abdullah ibn Mas'ud aliangalia katika waja wake akaona kwamba moyo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye moyo bora na ndiye kiumbe bora anayestahiki kupewa risala. Fastafahu li nafsihi, Mwenyezi Mungu akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya risala yake. Fabta'athahu bi risalati thumma nadhara fi qulubi al-ibadi fawajada ba'da qalbi Muhammadin fawajada qulub as-sahabati khayra qulubi al-ibad. Kisha baada ya hapo akaangalia tena katika waja za wanadamu baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakuta ya kwamba nyoyo za maswahaba ndiyo nyoyo bora ambazo wanastahiki watu hawa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa sufara, mabalozi wake, kubeba hii risala baada yake kufa na kuwafikishia walimwengu na wanadamu na umma huu wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka kazi hii masahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina waliifanya, na sote tunashuhudia. Asema Abdullah, faja'alahum wuzaraa nabihi, Mwenyezi Mungu akawajalia kwamba ni mawaziri wa mtume wake. Yuqatiluna ala dinihi, wanapigana, wanakwenda mashriqi al-ardi wa magharibiha, kwenda kufikisha risala. Fama ra'a almuslimuna hasanan fahuwa 'inda Allahi hasan wama ra'au sayyi'an fahuwa 'inda Allahi sayyi'. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyochagua katika viumbe vyake na katika waja wake na katika manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anachokitaka na anachagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anachokitaka, na katika vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe iwachagua ni nani ambayo kwamba atamfadhilisha na kumpa kipawa mbele na kumtanguliza katika waja wake na katika vitu. Sasa risala ambayo tunataka kuisoma katika hii aya ya Suratul A'raf ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Musa, inna Allaha astafaki wa tahharaki, inna Allah ya Musa inni istafaituka ala an-nasi birisalati wa bikalami, ewe Musa, ya kwamba mimi nimekuchagua wewe kwa risala yangu na ujumbe wangu. Fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin, basi chukua haya niliyokupatia na uwe ni miongoni mwa wale walioshukuru. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchagua mwanadamu hii ni mazia, ni fadhila kubwa, sio yote ambayo kwamba atachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ampatia Musa khitab, yani yuamwambia Wengi wale waliotajwa katika Qur'ani, inna Allah astafa, Mwenyezi Mungu aeleza kwa lugha ya habari kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua. Inna Allah astafa Adama walaqad istafainahu Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, na kwa hakika tumemchagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaelezea, atutolea sisi habari na kutuambia kwamba aliwachagua. Innahum indana lamina almustafaina alakhyar, Mwenyezi Mungu asema kwamba hao tumewachagua. Lakini Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu amwambia yeye moja kwa moja, amwambia yeye khitab ya direct, na Musa ni kalimullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Musa, inni istafaituka, mimi nimekuchagua wewe. Hii lugha ni lugha ambayo ni mzito. Muislamu leo ataizingatia na kusoma maneno ya Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda mja wake na yuwamchagua, kisha juu ya hapo na kumwambia moja kwa moja kwamba inni istafaituka ala nnas. Musa alayhi salam, kisa cha hii aya alimtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuoneshe, yani alimwambia Mwenyezi Mungu nataka kukuona. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik, ewe Mola nioneshe, mimi nataka kukuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumkataza wala hakutaka kumkatia maneno mja wake na ni kipenzi chake. Musa ni katika manabii watano waliochaguliwa, ulul azmi minar rusul. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa, lan tarani, huwezi kuniona kwa sababu mimi sikuwaandikia waja wangu hapa duniani wafanye nini? Wanione. Ru'yatullahi azza wa jal, Mwenyezi Mungu ameihusisha ni tunu kwa waja wake waumini, waja wema, waja ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawachagua siku ya Kiyama kuingia peponi. Itakuwa zawadi ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakawapatia ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya hijab. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Yunus, wale ambao kwamba watakaofanya wema basi watapata mazuri na ziada. Hii ziada ulama tafsiri wakaitafsiri kwamba ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume vile vile akaelezea katika hadithi, innakum latarawna rabbakum, hakika yenu nyinyi mtakuja siku ya Kiyama mtamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tudhamuna fi ru'yati, hakutakuwa na zahma, labda watu watakuwa wamejaa wengi, mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi, huyu atakupinga. La, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kama vile nyote mnavyosimama kuangalia mwezi mnauona, basi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtakavyomuona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia Musa kwamba lan tarani, hutoniona. Na hii ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuwaandikia waja wake kumuona hapa duniani. Walakin indhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, lakini angalia pale katika jabali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia angalia lile jabali, lile jabali likitulia basi pale ndipo utakaponiona mimi. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojitokeza mwangaza, nuru ya Allah Azza wa Jalla ilipotokeza kidogo kuelekea lile jabali, ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, lile jabali na umbile lake kubwa na umbile lake zito halikuweza kustahimili mwangaza na nuru ya Allah Azza wa Jalla. Jabali jamani halikuweza kustahimili nuru ya Allah Azza wa Jalla, likasagika sagika likawaunga. Ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ile mandhar kwa maumbile ya Musa na mwanadamu ambao kwamba ni dhaif hakuweza kustahimili. Na ndivyo tulivyo wanadamu leo, kukitokea mshtuko mdogo tu hapa, kupasuke tu tairi hapa, utapata mtu roho aenda mbio. Kutokee shoti katika hizi transformer, wanadamu utaona taharuki. Hivyo ndivyo tulivyo wanadamu, tumeumbwa umbile dhaifu hapa duniani. Kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakutupa nguvu sisi ya kuweza kustahimili. Na Musa kama mwanadamu alipoona ule mpasuko wa jabali na namna lilivyorepuka na namna lilivyosagika, akazimia Musa. Falamma afaqa qal subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umetakasika Mola wangu, subhanak tubtu ilaik, mimi na tubia kwako wewe. Alihisi kama kwamba mimi lile nililoliomba Ni jambo ambalo kwamba ni zito na sistahiki na alikuwa sifai kuliomba. Akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akamwambia kwamba wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa kwanza ambao kwamba watu wanao katika walio kuamini, yani kwamba na kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wujudak wa azamatak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akamwambia, ya Musa inni istafaituka ala nnas, ewe Musa, wewe kwangu una daraja, una cheo, ilikuwa hauna haja uombe haya yote kutaka kuniona mimi. Inni istafaituka ala nnas, mimi kwanza nimekuchagua. Inni istafaituka ala nnas birisalati, nikakupatia cheo cha risala, nimekujalia kwamba wewe ni katika rusulu min rusuli Allah, min rusulillah birisalati wa bikalami. Na daraja ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, mimi nikakujalia wewe ni katika watu ambao kwamba wanazungumza na mimi moja kwa moja. Wakallama Allahu Musa taklima, Musa alikuwa akitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu wa wasta katikati yeye na Mwenyezi Mungu. Hata Jibril alayhi salam alikuwa hakuwa wasta baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na jambo lake Musa moja kwa moja azungumza na nani? Na Allah Azza wa Jalla. Na hii ni fadhila kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Musa, ndio akamwambia nimekuchagua birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituk, chukua katika haya niliyokupatia, haya risala na hii zawadi nyingine, wa kum minashakirin, na vile vile uwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kushukuru. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao waja wake ambao kwamba amewachagua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba na anachagua anachokitaka. Jiangalie wewe katika sifa za wale waja ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua, uko katika mmoja wapo, hauko katika listi ya manabii. Hii ni daraja kubwa. Hauko katika listi ya wafalme vile vile hukupata kuwa katika listi ya maswahaba, lakini kunao vile vile daraja zingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha waja wake kama alivyotaja katika Qur'ani katika sehemu nyingi, wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hawa vile vile ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao Mwenyezi Mungu amewachagua, waja ambao wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mazuri na mambo ya khairi. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama taqarraba ilayya 'abdi bin nawafil, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Mwenyezi Mungu asema, mja wangu anapojikurubisha kwangu mimi kwa yale mambo ambayo kwamba ninayapenda, basi huyu mimi humjalia kwamba ni katika watu wangu wa karibu, mimi humwekea hifdhi na hifadhi katika nafsi yake na mali yake, katika masikizi yake, katika kutembea kwake. Mwenyezi Mungu vile vile akawajalia katika miongoni mwa waja aliowachagua ni ahlul Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, inna lillahi ahluna minan nas, Mwenyezi Mungu ana watu ambao kwamba ni haswa special kwake yeye. Watu gani hawa? Ni ahlul Qur'ani wa khaswatu ahlul Qur'ani, watu wanaosoma Qur'ani. Hawa ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua akawajalia ni katika waja wake. Kwa hivyo Muislamu akisoma aya kama hii na kusikia kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua baadhi ya waja wake akawapa daraja na akawapa cheo, angalia na wewe nafasi yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko wapi, na ujaribu kuyatekeleza na kuyafanya yale mambo ambayo yataweza kukupa daraja na cheo, na at least na wewe uingie katika listi za wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha na kuwachagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale wenye kusikia mazuri na kufuata. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.